Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo teknolojia pamoja na sayansi vimekuwa ni sababu ya ulimwengu kwenda katika sura na namna ambayo imekuwa ni chukizo mbele za Mungu. Nizungumze kwamba sayansi na teknolojia sio dhambi. Kwa nini sayansi na teknolojia sio dhambi? Naomba nikuambie kwamba katika namna na hali Mungu alipoweza kumuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu na akili. Na hiyo akili ndiyo ambayo inatoa elimu. Kwa hiyo katika akili ambayo Mungu alimuumba nayo binadamu, binadamu akatokeza ndani yake elimu. Kwa hiyo elimu ni matokeo ya akili. Kama tunasikia kuna wasomi kabisa, hivyo kulikuwepo watu wenye akili ambao walitokeza hiyo elimu. Bwana asifiwe sana. Maana definition ya elimu kabisa ni akili ambayo yani ni kutengenezewa tabia fulani. Elimu ni kutengenezewa tabia fulani, yani kuambiwa tabia fulani ili uweze kuiishi wewe ama uweze kuitenda wewe. Elimu sio asili ya binadamu, akili ndiyo asili ya binadamu. Sasa unajua mwanadamu siku zote anapoinuliwa na Mungu inakuwa kama vile ni njia rahisi ya kumkufuru Mungu tena. Na hilo imekuwa ni sababu ya kusababisha dunia ikimbie jinsi ilivyo leo. Ni kweli mwanadamu alipewa akili, mwanadamu alipewa ufahamu na ili aweze kuyaendesha maisha yake hapa duniani. Katika hayo ndio maana watu wa Babeli walianza kufikiri kujenga mnara ili wafike mbinguni. Lakini pia hapo hapo hatujaenda mbali, ndio maana mwanadamu katika Mwanzo 6 alianza pia kufikiria sana yaliyo kinyume na Mungu. Nikupitilie kwanza kwenye maandiko hayo, kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 6 na mstari wa 4. Mwanzo 6:4 anasema, ngoja nisome Mwanzo 6:5 anasema, Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana Mungu akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu, akahuzunika moyo. Kitu pekee ambacho kinamfanya binadamu kwanza kwenda kinyume na Mungu ni baada ya kujiona kwamba ana uwezo wa kutenda hiki. Ndio maana ulimuona shetani alijua hiyo siri ya kusema ya kwamba huyu mtu nikimuinua na kumtaka yeye aweze kuwa kama Mungu, anaweza akamkufuru huyu Mungu. Ndio maana umemwona shetani analeta ajenda kwamba siku mtakula mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo unakuja kuangalia mwanadamu unapojiona kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani sawa sawa, hapo na unaanza kujiona kwamba wewe ni kama Mungu, wewe ni Mungu. Maana Mungu sio Mungu tu kwa sababu yuko mbinguni. Mungu ni Mungu kwa sababu ya nguvu ya uumbaji ulio nyuma ya jina lake. Mungu ni Mungu kwa sababu ya kazi aliyoifanya ya ukubwa. Ndo ataitwa Mungu kwa sababu yeye ndiye alifanya haya yote. Sasa mwanadamu baada ya kujiona ana uwezo wa kufanya vitu baadhi, anafikiri kwamba anaweza akatokea kuja kuwa kama Mungu, lakini la hasha. Sasa basi, mwanadamu alipoendelea kuwa na ufahamu, akaanza kuotwa na kiburi na jeuri ndani yake na kufikiria kwamba yeye pia anaweza akawa kama Mungu. Ndio maana kuna wanasayansi hawaamini katika uwepo wa Mungu, lakini washukuriwe baadhi. Kuna wamoja kama nilipitia leo na najaribu kuangalia historia ya wanasayansi, kuja kuangalia kuna kama wangapi hapa ambao walikuja kukubali uwepo wa Mungu siku wanakaribia kufa, wanakuja kusema kweli Mungu yupo. Sasa nashukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Mimi ninachoamini kwamba Mungu na wacha Mungu uwaga hawaaminiki wakali hai, wanaaminika siku zote baada ya kuondoka kwao duniani. Sasa basi, Kuna haya mambo kadha wa kadha hapa. Kiburi ya mwanadamu ilipokuwa, mwanadamu akaweza kushawishika na shetani, na ndiyo kazi inayofanya science leo. Leo nimeweka mambo manne ama matatu nitakayojadili, ila itakuwa kwa haraka haraka sana. Mambo matatu ama manne ambayo leo nitakayojadili, ambayo sayansi na teknolojia wametupeleka huko. Katika Galatia sura yake ya 5 mstari wa 11 hadi 21 utakwenda kukuta pale dhambi ambazo zinamfanya mtu asiurithi uzima milele. Lakini pia katika Rumi 9:20 anasema kwamba mwanadamu hunani wewe hata umuoji Mungu. Sasa yangu ni haya manne. Moja, kukirimu. Mbili, moja ni kukirimu. Mbili ni kujikinga na ukimwi. Tatu ni kitendo cha uzazi wa mpango. Na nne ni wasichana ama wanawake kuongeza shepu ama kuongeza mihili yao. Katika kipengele cha kwanza, kukirimu, au ni wanasayansi walikaa chini wakaona hapana, twaweza kutokeza ngozi nyingine ama twaweza kubadilisha hii ngozi. Ikaja kutokea kuwa hivi. Na hiyo usifikiri kwamba huo ndo uzuri. Mimi nakwambia hiyo ni kufuru mara moja. Nikusomee kitabu cha Warumi hapa. Hiyo ni kufuru. Warumi sura yake ya 9 na mstari wa 20 anasema, 9:20 Rumi anasema, la sivyo wewe binadamu, wewe unani umjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Umeumbwa mweusi, dada kaka. Kwa nini umjibu Mungu kumwambia Mungu, kwa nini umeniumba mweusi, mimi lazima nikirimu? Yaani unasaisha uumbaji wa Mungu. Pointi ya pili, kitendo cha kujikinga na ukimwi. Ndugu, anayekupa silaha anakuambia uue. Bwana asifiwe sana. Yaani anayekupa tu silaha, iwe kwa kinga yoyote, anakuambia uue. Sasa hawa jamaa wanasayansi na wazungu wanasema kwa kujikinga na ukimwi tumia kondom. Anayekupatishia kondom anakuambia nenda ukazini. Sasa sisi tunajua fika kwamba zinaa ni dhambi na inampeleka mtu kurisi mauti, lakini wao wanatupea kondom kwamba tumia kondom uende ukazini hautapata ugonjwa. Mimi nataka nikwambie dhambi inaua zaidi ya ugonjwa, kwa sababu bado tunaishi na alimadamu tu umefanya kitu chochote, umejikinga, unafikiri kwamba unajikinga, bado wewe ni wakufa tu. Sasa mzungu na sayansi yake na teknolojia yake anafikiri atengeneze kondomu ili watu waendelee kuzini sana, lakini tu wasipate ugonjwa. Ujue sisi hatuogopi magonjwa, tunaogopa dhambi. Kwa sababu tukiangalia kabisa kitendo cha kuzini sio kwamba unatafuta magonjwa, kitendo cha kuzini ni dhambi. Sasa wao hawataki ufikirie kwa habari ya dhambi, wanataka ufikirie kwa habari ya ugonjwa tu. Yaani kuzini kama kupata ugonjwa bado ni vizuri. Hiyo ni sayansi na teknolojia. Cha tatu ni uzazi wa mpango. Ili somo nitakuja nilipanue kwa upana zaidi, lakini kwa sasa tuzungumze haya tu machache. Tatu ni uzazi wa mpango, kuwekwa vijiti kwenye mwili. Nyie watu nyie, kama unataka kufanya uzazi wa mpango, hebu acha basi kuzini kama mbwa. Basi wengi ambao wanafanya uzazi wa mpango ni wadada ambao wanatembea tembea hovyo mitaani, wanazinizini sana, ndo ambao wanakwenda kuwekwa vijiti ili wakifanya zinaa wasijulikane kwamba walifanya zinaa. Sasa wanaweka vijiti kwenye mwili, ila matokeo yake nafikiri walio wengi mnayajua. Mmeshaanza kwenda mnakonda, mmeanza kuwa watu wa ovyo sana. Kazi ya vijiti kwenye mwili pia bado ni dhambi. Katika Agano la Kale kuna wanaume ambao katika namna na hali ya uzinzi walifanya vitu vya hovyo, Mungu akawaua. Mungu akawaua, akawaambia mmeua.
Bwana Suzana, kitendo tu cha mwanaume kuzini na kumwaga nje, hiyo mara moja Mungu anahesabu unaua. Hiyo ndiyo agano la kale, ndivyo watu walivyokufa. Sasa cha mwisho ambayo imekuwa ni fashion leo, inakuwa ni namna na hali ya kuongeza shepu. Naomba tuangalie lengo iliyo nyuma ya kuongeza shepu ni nini? Lengo, kusudi liliyopo nyuma ya kuongeza shepu ni nini? Ili mtu akutamani. Yaani mwanamke yeyote popote ulipo, ukiongeza tu shepu, yani wewe ni malaya, unataka watu wakutamani. Sasa ndio maana tunasema shetani amejiingiza mzima mzima popote. Na sikitika kuambia wengi ambao wanakwenda kuongeza shepu, wengi wao wamekuwa ni maajenti wa shetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Maana lengo ni kushawishi zinaa. Lengo la kuongeza makalio ya mwanamke, la kwenda kudungwa shindano ama kunywa vidonge vya kuongeza shepu ya mwanamke, ni kitendo cha kusukumizwa na roho ya ukahaba ndani yake, roho ya kutamanisha watu wa Mungu ili waweze kuanguka kwenye mtego wa shetani. Na ndio roho ambazo zinawaongoza watu wengi. Mimi nasikitika kwambia, kwenye maisha haya wewe ni malaya kama malaya wengine, na wewe ni ajenti wa shetani. Ndio maana pande zote, dawa ya shepu, dawa ya hivi, dawa ni shetani tu anajaribu kutushawishi. Unajua imani, yani dhambi mara nyingi sana kwa kuona na kwa kutizama na kwa kusikia na kwa kugusa, dhambi inaingia. Nitakujia na part B ya title hii. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nikusomea andiko hili hapa ambalo litakao nizuia mimi. Usije ukasema kwamba hakuongea vya hekima. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wa 10. Anasemaje hapa? 4:10 anasema, sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Mimi sihitaji heshima kutoka kwa yoyote, ama sihitaji kuambiwa nina hekima kutoka kwa yoyote. Nahitaji niwakilishe kile Mungu alichotaka niwakilishe. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.